Msodakta mpenzi mtazamaji wa KirkTV, karibu sana kwenye taarifa hizi za Kirk Machweo, tarehe ikiwa ni 20 mwezi Disemba mwaka wa 2022. Mtazamaji, bila shaka imesalia tu siku chache kuweza kukamilisha mwaka huu wa 2022 na kuingia mwaka wa 2023. Mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Aidah Munzatsi. Kumbuka vile vile tunakujia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook na YouTube KirkTV Kenya. Watakaokiuka sheria za barabarani watachukuliwa hatua kali za kisheria kwa kuhatarisha maisha ya Wakenya kwenye msimu huu wa Krismasi. Waziri wa Usalama na Masuala ya Ndani Kithure Kindiki ameonya kuwa serikali imeweka mikakati itakayodhibiti usafiri wakati wa shamra shamra za Krismasi. Wizara ya Uchukuzi ikidokeza kuwa watu 4,000 wamefariki kutokana na ajali mwaka huu. Chris Sambu anaarifu kwa kina.
Katika mkakati wa kuimarisha usalama msimu wa sherehe za Krismasi, serikali Jumanne ya leo imeainisha kauli kali kuhusu udhibiti wa ajali barabarani kwa kutoa maelekezo yatakayodhibiti usafiri. Katika jengo la Harambee hapa jijini Nairobi, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki na mwenzake wa uchukuzi Kipchumba Murkomen wakiweka wazi mustakabali wa serikali.
During this festive season, I have directed the police to crack down heavily and without exceptions all those found flouting our traffic rules. I have given the Inspector General of Police my personal assurances and those of the government of the Republic of Kenya that we will provide its officers with the necessary support to enforce the safety of every Kenyan on our roads.
Kulingana na kauli ya waziri wa usalama Kithure Kindiki, polisi wataanza msako barabarani kuwanasa wote watakaokuwa wanakiuka sheria kwenye barabara. Kindiki akionya kuwa ajali zinazotokea ni kutokana na utepetevu wa madereva.
An analysis of NTSA shows 3% increase in road carnage as at 15th November this year, with fatalities standing 4,432 compared to 4,271 during the same period last year. This is the highest death toll the country has ever registered since independence.
Polisi katika kauli ya serikali ni kuwa watawasaka madereva watakao kwenda kasi kupita kiwango genzi, magari yatakayobeba kupita kiasi, watakao kwenda kinyume na leseni za maeneo ya usafiri, watakaosafiri usiku bila leseni hitajika, madereva watakaokuwa walevi barabarani, waliowekeza mataa yasiyo ya trafiki, pamoja na gari ambazo hazijafanyiwa huduma za kuboresha.
The government has stepped up efforts to reduce this by adopting a multi-pronged strategy that entails public awareness and enforcement. We are working with citizens to promote personal responsibility by encouraging passengers in both private and public vehicles to speak out against reckless driving and other habits that endanger the lives of Kenyans.
Kulingana na takwimu za NTSA ni kuwa watu 4,000 wamefariki kutokana na ajali za barabarani mwaka 2022, idadi kubwa ya ajali hiyo ikiwa utepetevu wa madereva.
It is clear that all these reasons are human error, outright human error. In fact, we are misusing the word accidents because accidents presuppose that it is an accident. But in this situation, you realize that the statistics given indicate that people are outrightly becoming reckless and negligent and causing deaths directly.
Serikali hii leo ikisema kuwa inapania kupunguza idadi ya ajali zinazotukia msimu wa Krismasi kwa kuagiza halmashauri za Kenha, Kura na Kera kuyaondoa magari yatakayokuwa yamekwama barabarani mara moja. Chris Sambu, Kirk Machweo.
Namna kwingineko, hatma ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza sasa iko mikononi mwa maseneta 11. Hii ni baada ya bunge la seneti kubuni kamati maalum itakayoangazia na kusikiliza malalamishi yanayomkabidhi gavana huyo. Aidha, asubuhi ya leo kundi moja la wanawake limeandamana nje ya bunge la seneti likitaka bunge hilo kuunga mkono kubanduliwa kwake Mwangaza. Je, huenda huu ndo mwisho wa mwangaza wake Kawira? Faith Kaulu na taarifa kamili.
Kabla ya bunge la seneti kuanza kikao maalum cha kusikilizwa kwa mswada wa kumbandua gavana wa Meru Kawira Mwangaza, kundi moja liliandamana nje ya majengo ya bunge hilo wakiitaka seneti kuunga mkono hatua ya kumbandua Kawira mamlakani kwa madai yanayomkumba. Saa chache baadaye, wakiongozwa na spika wa bunge hilo Amason Jeffah Kingi, kikao hicho kilianza rasmi.
Business to be transacted at this special sitting shall be the hearing of the charges for the proposed removal from office by impeachment of the Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County.
Kingi akisoma hadharani yanayomkabidhi gavana wa Meru ikiwemo matumizi mabaya ya mamlaka kuajiri jamaa wake miongoni mwa madai mengine.
Nepotism, illegal appointments, unlawful dismissals, and usurpation of the constitutional and statutory functions of county organs.
Pendekezo la kuwepo kwa kamati inayojumuisha maseneta 11 ikitolewa, kamati hiyo ikitarajiwa kufanya uchunguzi kamili pamoja na kumpa fursa gavana Mwangaza kujitetea na kisha baadaye kutoa taarifa kamili kwenye bunge la seneti ndani ya siku 10. Baadhi ya viongozi waliopendekezwa kwenye kamati hiyo ni pamoja naye Boni Khalwale, seneta wa Kakamega, Jackson Mandago, seneta wa Uasin Gishu, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, seneta mteule Esther Okenyuri pamoja na mwenzio mteule Peris Tobiko, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, Agnes Muthama, seneta wa Machakos, miongoni mwa wengine.
The chambers.
Aidha, mchana wa leo pendekezo hilo la kubuniwa kwa kamati ya watu 11 lilizua kizaazaa kwenye bunge la seneti, maseneta wakiibua maswali mbalimbali ikiwemo idadi ya wanawake kwenye kamati hiyo inayotarajiwa kutathmini uongozi wake gavana Mwangaza, wengi wakiitaka idadi hiyo kuongezwa.
Actually, the composition of the committee having more men than women is not accepted. We say nothing for us without us. Nothing for us without us.
The issue of gender is a very important thing, and it would have been very fair to increase the numbers of ladies because there are issues. This lady, Honorable Her Excellency the Governor, has been judged by the public.
The gender issue, Mr. Speaker. And I would want to urge my sisters, honorable senators who are here, that even if we feel compelled to speak for the good lady governor of Meru, we must do it in a shrewd manner, because the Bible tells us to be shrewd.
Licha ya utata huo, wengi wa maseneta wameidhinisha hatua ya kubuniwa kwa kamati hiyo spesheli itakayoangazia mswada wa kubanduliwa kwake Mwangaza.
I think I am convinced that a special committee will do a good job, especially during this time of Christmas. And so, Mr. Speaker,
I'm cognizant of every senator in this house is competent enough. I think the whole day was competence, competency. I have no problem with the committee.
I also rise to support this motion and especially agree with my colleague Senator Wambua that the committee route will give us a more detailed approach because then we'll benefit from expert opinion.
Iwapo kamati hiyo itapinga hatua ya kubanduliwa kwake Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi 67 siku ile ya 11 Disemba, basi mswada huo hauwezi wasilishwa tena kwenye bunge la seneti kwa madai kama hayo hadi pale miezi mitatu itakapokamilika. Ila iwapo kamati hiyo itaunga mkono kubanduliwa kwake Mwangaza, bila shaka huenda mwangaza wake gavana Kawira ukadidimia. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Namna kwingineko, jopo la kumchunguza kamishna wa IEBC aliyesimamishwa kazi Irene Masit Limeanza kusikiliza malalamishi dhidi ya kamishna huyo leo hii. Wakili wa Masit Donald Kipkorir alikuwa amepinga kuanza kwa kesi hiyo mbele ya jopo linaloongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule. Wakili huyo alisema kesi hiyo inahusisha ushahidi mpya ambao haukutolewa katika kamati ya bunge kuhusu sheria, wakati malalamishi dhidi ya makamishna wanne wa IEBC yaliangaziwa. Jaji Muchelule hata hivyo alitupilia mbali upinzani wa Masit. Mlalamishi Dennis Nthumbi ni miongoni mwa waliotoa malalamishi yao dhidi ya kamishna Irene Masit.
Isn't that a change of the character of the petitions?
And they include witness statements. They include statements from petitioners. Now I'm asking you that because if you remember Mukisa Biscuit case, appeal proceeds on the basis, on the assumption that the facts pleaded by the other side are correct. So in raising your appeal, you are proceeding on the basis that the facts that have been pleaded through their statements and through their documents are correct. Is that my understanding?
No.
The powers and the mandate of this tribunal arises directly from the Constitution. The answer of jurisdiction is well settled in terms of evidence, is well settled by the Supreme Court.
Namna naibu Rais Rigathi Gachagua ametofautiana vikali na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuhusu mpango wa kupiga marufuku uchukuzi wa magari ya umma ndani ya jiji la Nairobi. Gachagua ambaye alizungumza akiwa mjini Nyeri amemuonya Sakaja kuhusu kufanya maamuzi ambayo yanatishia kuathiri biashara jijini. Kulingana na Gachagua, utaratibu wa kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Nairobi unahitaji majadiliano ya kina, ila sio maamuzi ya kibinafsi.
Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende pole pole, si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Sitaki tukue tuanze kusumbua wafanyabiashara. Na huyu msichana wetu Susan Kihika tunapongeza yeye kwa kuchunga wafanyabiashara. Anatatizwa kupelekwa kotini wapi wapi, tunamwambia ang'ang'ane. Sakaja ni kijana mzuri, ni governor, nitamketisha chini. Tutakubaliana vile wafanyabiashara watakaa Nairobi bila kusumbuana sana. Mngetaka nimketishe chini? Tukubaliane na yeye, tulimsaidia na vile tulimsaidia tutaketi chini na yeye tukubaliane vile tutakaa.
Namna kwingineko, maafisa wa DCI wamemkamata mshukiwa mwingine anayekisiwa kuhusika kwenye kisa cha kumng'oa macho mtoto Junior Sagini. Mshukiwa huyo kwa jina Pacifica Nyakerario wa miaka 60 anasemekana kuwa mshukiwa mkuu na kudaiwa kuwa shangazie mtoto Sagini. Kwa sasa mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi Kisii akisubiria uchunguzi kisha kushtakiwa. Mwanamke huyo ni mamake mshukiwa mwingine mkuu kwa jina Alex Maina Ochogo ambaye ni binamu ya mtoto huyo na aliyekamatwa siku moja iliyopita kufuatia unyama aliotendewa mtoto Sagini. Namna wananchi wametakiwa kuendelea kuhusika pakubwa katika kusaidia familia fikia milioni 4 ambazo zimeathirika na janga la njaa. Kamati inayoangazia udhibiti na hali ya ukame nchini imesema kuwa fikia shilingi milioni 57 zinahitajika ili kunusuru Wakenya wanaoathirika na kiangazi.
January to March, we expect dry spell, which will reverse any recovery from October, November rains in the ASAL counties. We have a resource gap of 57.36 billion Kenya shillings to address the issue of drought. And the first is the issue of cash transfer, water intervention, livestock, health and nutrition, education, peace and security.
Every Kenyan can make a difference to another Kenyan. There's 4.3 million people who are affected. The other 45 million can make a big difference to the lives of those who are affected.
So every shilling matter, every meal that gets onto the table matters. So the mobilization committee will really focus on ensuring that we target the whole resource mobilization, both to address the near term but also the long term.
25% of the clean service water that we get in the country come from the forested catchment areas. You can imagine what would have been for this drought if we still didn't have our protected ecosystems. What would have happened if we didn't have water flowing from our rivers? You couldn't even talk about damming or even agriculture supported by irrigation because you still have to talk about water. When you talk about water, whether it is rain-fed or whether it is irrigation, you still have to bring question of forestry and trees on it.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila ya kukutakia usiku mwema mtazamaji, na ikiwa imesalia tu siku kadhaa ili tuweze kuadhimisha sikukuu za Krismasi, ikiwa tutapatana kabla ya siku hiyo ya Krismasi mtazamaji, na kutakia Krismasi njema mtazamaji. Kumbuka kwamba Yesu ndiye sababu ya msimu huu wa Krismasi. Usiku mwema.